Ndiyo.
Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio lilifanyika tukio moja kubwa sana katika historia ya dunia ama katika historia ya mgogoro huo wa Mashariki ya Kati, kati ya Palestina na taifa hilo la Israeli.
Israel.
Kundi la Hamas ambao Hamas wao wanasimama kama ndio viongozi wa Gaza, kwa sababu Gaza ipo chini ya utawala wa Hamas kwa miaka mingi sana sasa. Yani Hamas wao ndo wanaongoza Gaza. Mambo yote pale Gaza yanasimamiwa na Hamas. Na mgogoro huu umefikia hatua umeigawa dunia katika makundi makundi. Kuna wale ambao wanasapoti Palestina, kuna wale ambao wanaisapoti Israel. Lakini mgogoro huu umeathiriwa zaidi na sababu kubwa kama tano. Ya kwanza ni matatizo ya kiuchumi, pili mambo ya kiimani ya madini, tatu uwepo wa mataifa ya kigeni Mashariki ya Kati, lakini pia vile nne historia yenyewe ina kidogo inachanganya, huyu anazungumza lile, huyu anazungumza lile. Lakini taarifa za mwanzo kabisa ni kwamba mvamiaji pale, mtu ambaye afahamu historia kabisa yote, taarifa ya kwanza ambayo aliipokea kwamba Wayahudi ama Waisraeli wao ni wavamiaji katika ardhi ya Palestina, ni wavamiaji. Na kabla sijakuachia ufahamu tu kwamba historia inambeba sana Mpalestina, kwamba aliwahi kuwepo pale. Aliwahi kuwepo pale miaka mingi sana. Na hapa nazungumza kulingana na wengi wanavyofahamu, lakini mimi kama mimi nikirudi katika historia, nikienda mbali zaidi, naweza nikakwambia kwamba Myahudi huyu anajiita Muisraeli pale hakuwepo, hata hao ambao wanajiita Wapalestina leo pale hawakuwepo, kwa sababu makabila ya mwanzo kabisa pale yalikuwa ni makabila tofauti na haya ambayo yako sasa hivi. Lakini historia sasa inasema kwamba Mpalestina yeye ndo alikuwepo pale kwenye modern history, isipokuwa huyu mwingine Myahudi, huyu Myahudi yeye kama yeye pale alivamia tu. Lakini ukirudi kwenye tena vitabu vyetu hivi vya vitakatifu, kwa maana kwamba Biblia na Qur'an, vinathibitisha, vinakubali kwamba Ibrahim alikuwepo, Yusufu alikuwepo, Yakobo alikuwepo, wote hawa walikuwepo maeneo yale. Na kuna ambao wanaenda mbali zaidi ya kwamba hawa watu wawili ni ndugu, ni ndugu wa mama mmoja baba mmoja, isipokuwa kwa sababu kadha wa kadha wakaja wakaitilafiana ama wakafarakana. Sasa nikiachana huko, ni wazi kwamba Hamas walifanya tukio kubwa ambalo walivamia Israeli. Baadhi ya kusini mwa Israeli kulikuwa na sherehe zinafanyika kule. Sherehe zao hizo za Wayahudi ama za Israeli zinafanyika kule. Hamas walivamia maeneo hayo katika ukanda huo na kusababisha mauaji ya watu 1300 400 mpaka sasa, na maelfu elfu wengine kujeruhiwa na wengine kupotea kusikojulikana. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni hilo, hicho ndio kitu ambacho kilishangaza dunia. Na nguvu ambayo imetumika kwa siku hiyo ndani ya dakika 20 peke yake, Hamas walifanikiwa kutuma makombora mangapi? Makombora 5,000. Makombora 5,000 walitumwa kusini mwa Israeli, kitendo ambacho mpaka ile mifumo ya ulinzi ambayo wanasema ni mifumo ya ulinzi bora kabisa ya Iron Dome ya Israeli ilishindwa kuyatawanya makombora yote 5,000, maana yalikuwa ni mengi zaidi na yalitokea pande tofauti tofauti, mwisho wa siku kusababisha madhara makubwa katika maeneo hayo, wanawake, watoto, wazee, vijana, kila mtu ambaye alikuwepo maeneo hayo basi alikumbwa na kadhia hiyo kubwa. Na baada ya hapo sasa ndo tukaona sasa Israel akaanza kujibu na yeye muda mfupi tu baada ya issue hiyo kutokea, basi Israel akaanza kujibu na baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa pengine yako chini ya Hamas waliweza kuyakomboa yote, na Hamas waliweza kurudi katika ukanda wao, ukanda wa Gaza. Kwa hiyo mashambulizi yakawa makubwa, na Marekani akasema tunakusupport Israel kama ambavyo wamekuwa wakisupport miaka yote, na Israel akasema kwamba watahakikisha wanawamaliza hao waliofanya hivyo wote, na wakatangaza hatari na wakatangaza kushambulia Gaza, na walivyomefanya hivyo, na wametangaza pia kwamba wataingia na jeshi la ardhini, kitendo ambacho bado hawajaingia.
Lakini pia vivyo hivyo mimi msimamo wangu umekuwa ni wazi kwamba hawa Palestina huenda wangepata uhuru wao zamani sana. Huenda pia mambo yao wangeshasuluhisha zamani sana. Ila kumekuwepo pia na usaliti baina ya mataifa ya Kiarabu. Sijajua ni kwa nini, na mimi nikasema wazi kwamba Waarabu, baadhi ya mataifa yamekuwa hayana msimamo wa moja kwa moja dhidi ya Palestina, kwa sababu mwaka 1950 mataifa ya Kiarabu yalisaini mkataba wa kwamba watalindana na watasaidiana wao kwa wao dhidi ya mgeni yoyote yule, lakini mkataba huo umeshindwa kuheshimiwa mpaka sasa. Sasa tumeona Hamas ni kundi ambalo limekuwa litangazwa na Umoja wa Kimataifa miaka mingi kidogo nyuma kama ni kundi la kigaidi duniani kulingana na watu wa Magharibi. Lakini Hamas kuna baadhi ya watu wa Mashariki na baadhi ya watu ulimwenguni wanaamini ya kwamba Hamas ni kundi ambalo limekuwa likipigania ukombozi wa Palestina. Lakini vivyo hivyo kuna ambao wanawalaumu Hamas kwa kile ambacho wamekifanya, kuna ambao wanawalaumu pia Israeli kwa kuwa wamekuwa wakiwaonea watu wa Palestina kwa miaka mingi sana. Lakini pia vivyo hivyo Hamas walivyofanya vile, hata Israeli wenyewe pia hawakusita kufanya kitendo kama ilichokifanya Hamas na kusababisha mauaji ya watu 2700 na watu 10,000 kwenda 15,000 kuwaacha wakiwa ni majeruhi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Hamas imefanya na huyu Myahudi naye kafanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo tumeshuhudia maandamano kote ulimwenguni, huko Marekani mpaka sasa maandamano bado yanaendelea. Ukienda upande wa Ulaya maandamano baadhi ya nchi kama Uingereza ndo kabisa maandamano ni makubwa sana yamefanyika. Nenda Ufaransa makubwa sana yamefanyika na baadhi ya watu paka kuuawa, wafuasi wa Hamas wamejaribu kuua baadhi ya watu hapo Ufaransa. Na pia vile vile hata ukienda Marekani pia kuna vifo vimeripotiwa leo kwa baadhi ya watu wafuasi wa Hamas wameua baadhi ya watu ambao wanasupport Israeli mpaka hivi ninavyoongea. Kwa vurugu zimezuka huko ulimwenguni. Sasa kila mtu anazungumza la kwake, kuna ambao wanarudi kwenye historia, kuna ambao wanabaki wanashangaa, kuna ambao tumegawanyika katika makundi makundi. Japo mimi msimamo wangu uko tofauti kidogo na watu wamekuwa wakinilaumu kwa nini nimekuwa hivi wakati nilikuwa vile. Kwa sababu mimi nasema wazi kwamba hata kama una haki kiasi gani, lakini hamna mtu mwenye haki ya kutoa uhai wa mtu mwingine.
Asante.
Hata kama una haki kiasi gani, hamna mtu mwenye haki ya kutoa uhai wa mtu mwingine. Nikasema kwamba siko upande wa Hamas, siko upande wa Israeli. Mimi ni Mwafrika. Nimezaliwa Afrika, nitabaki Afrika. Na nabaki kama mchambuzi tu, lakini uchambuzi wangu kama utakukwaza au utamkwaza baadhi ya watu, munisamehe bure. Lakini walichokifanya Hamas kwangu naona kuua watu, kwangu naona pia sio sawa. Walichokifanya pia Israeli kuua wako, kujibu mapigo, kuua upande wa pili kwangu pia sio sawa. Mimi naamini katika suluhu ya kudumu kwamba wote wajitahidi kupunguza munkar, kupunguza tempa, hata kama dini zao zinawaruhusu kufanya hivyo, lakini bado katika kuua hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninawaombea watu wote kwa ujumla wake wote watulize tempa, wakae chini wazungumze. Lakini baada ya hapo tukaona hasa kama nilivyosema mwanzo kwamba mataifa ya Kiarabu ndio kulaumiwa kwa sababu wameshindwa kusimama na mwenzao. Unaweza ukajiuliza kwamba kuna kambi 30 pale Mashariki ya Kati na kambi hizo zipo kwenye mataifa ya Kiarabu. Hizo kambi zinafanya nini? Na hizo kambi ni za Marekani, na Marekani huyu ndo tunamlaumu kila siku, siku zote kwamba yeye ndo amekuwa akihusika pakubwa na migogoro mbalimbali duniani, sio tu huko Mashariki ya Kati. Lakini kambi za kijeshi ziko, kambi za kijeshi Brunei, kambi za kijeshi Katari, kambi ya kijeshi Jordani, kambi ya kijeshi Kuwait huko, kambi za kijeshi Saudi Arabia, kambi za Yemen, wapi kote kuna kambi za kijeshi za Marekani. Ndio maana inakuwa inawawia vigumu wakati mwingine kumsaidia ndugu yao ama kufanya harakati zote ili kuipa Palestina, maana Palestina pia wana haki ya kuishi pale. Ukisema Palestina hawana haki ya kuishi pale, wakaishi wapi? Wakaishi wapi? Na tunafahamu, tukirudi katika historia tunafahamu wazi kwamba hawa leo wanaojiita Waisraeli ama Wayahudi sio wale ambao wamezungumzwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa ni wamekuwa ni wauaji wakubwa, hawa wamekuwa ni wadhulumati wakubwa. Inakuwaje Wayahudi wa kweli hawafanyi hivyo kulingana na baadhi ya taratibu na baadhi ya vifungu vya Kumbukumbu la Torati? Kwa maana Kumbukumbu la Torati limeelezea sifa ya Wayahudi wa kweli ni wakina nani. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa kumekuwa na mkanganyiko hata kwenye kundi la Baba wa Kivita.
Kumekuwa na mkanganyiko. Mimi wenzako, kwa maoni yangu na jinsi ninavyochambua hili jambo, nimeonekana kama vile niko upande wa Israel, lakini ni wazi kwamba nimekuwa nikitoa tu elimu ya kwamba wote hawa kwangu mimi naona ni wauaji. Lakini unapokuja swala la historia katika uhalisia, tunapoangalia uwezo wa kijeshi, je, Hamas kama kweli vita vitaanza leo, je, Hamas wataweza kuhimili kishindo cha Israeli? Lakini mpaka pale Irani, sababu Irani ndio msaidizi mkubwa wa Hamas na Hezbollah. Mpaka pale Irani kama Irani anaweza akahimili mikiki mikiki ya Wayahudi kama ataingia kati, kama mambo atakuwa ni mabaya zaidi. Lakini wote hatuungi mkono hayo na hatupendi atokee hayo, japo Irani ametangaza misimamo ya kwamba kama Israel ataendelea kuishambulia Gaza kama anavyofanya sasa hivi, basi huenda Irani wakachukua hatua kubwa zaidi. Tunafahamu kwa nini Iran anaisapoti Hamas, tunafahamu kwa nini Iran anasapoti Hezbollah. Lakini mbali na yote, ukienda, nimemsikiliza anaitwa Sheikh Sele ama ameita Daktari Sele ama Sule,
Naam.
alichambua mwaka jana, nimepata nafasi ya kumsikiza akielezea historia hiyo ndefu sana, ameelezea mambo mengi sana, na mimi mwenyewe nimejifunza na nimependa alivyokuwa anaelezea, anaenda anarudi, nimependa sana. Lakini nadhani kuna sehemu alikuwa anazungumza kidogo, alikuwa kuja kwa vile mimi ninavyoamini, amesema kwamba Waislamu wote duniani wala wapiganii ardhi. Ndicho ambacho nimemkoti, amesema Waislamu wote duniani wala wapiganii ardhi. Waislamu duniani wanapigania dini.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Wanapigania dini, hawapiganii ardhi. Na mimi katika moja ya mazungumzo yangu nikawaambia ndugu zangu ya kwamba Hamas bwana, mimi sioni kama Hamas wanapigania ardhi.
Sahihi.
Hamas wanapigania dini yao. Sababu lile eneo wanasema lile eneo, kwa sababu ule Sheikh Sule anazungumza ule msikiti ambao uko pale Jerusalem, anazungumza historia ya ule msikiti ulivyokuja kutengenezwa na ukaja ukakuwa mkubwa, kwamba ni sehemu takatifu ya Waislamu. Na ule msikiti ndicho ambacho Hamas wanapigania dini yao ambayo pengine inaharibika ama inaharibiwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa nimeongea sana. Sasa kwa kuwa nimeongea sana, mimi naomba sasa kwa uchache kidogo tu na wewe pia tusikilize maoni yako ndugu zako, sababu elimu unayotupa ni wengi pia wanaisikiliza. Hatuishi tu hapa, tunawapa na wengine pia wapate kujua, wapate kufurahia na kupata elimu. Kwako wewe hili swala unalichukuliaje?
Kwanza niseme asante sana kwa Mwenyezi Mungu juu yetu na juu ya dunia yetu na vyote ambavyo ameviumba kwa ushirikiano wa yeye ndio mjuzi. Chochote alichokiumba kina ushiriki mkubwa na maisha yetu. Mungu mtukufu aliumba dunia, akaumba kila kitu, akatuumba sisi. Baada yake akatupa akili kuliko viumbe wote. Tumuombe yeye, tumwamini yeye. Vyote alivyoviumba tutajua jinsi ya kuishi navyo ili kusogeza maisha mbele, kwa sababu tunategemeana na vitu mbalimbali duniani. Mungu ndiye mjuzi. Asante na mshukuru Mwenyezi Mungu atupe mwanga.
Ndio.
Mimi hapa ukiniambia niongee kidogo, mimi nakosea Mwandagasya.
Ndio.
Mimi natakiwa niongee sana kama unavyoongea wewe. Yaani wewe yale sio kwamba yapo nini, yanatoka moyoni kwa sababu unayaona.
Ndio.
Hiyo taa naifungua Mwenyezi Mungu kupitia Roho Takatifu, kwa sababu nafsi ndio iliyoko kwa Mungu. Siku zote naambia watu tunakosea. Mungu ana shida ya nafsi zetu tu. Nafsi zetu tuweke katika chemchemi ya Mungu. Tupokee maarifa, kila kitu ambacho kipo ambacho kitapelekea miili yetu kuwa salama na sahihi. Tukimtumikia yeye mpaka siku kuu. Huku tunaita siku kuu. Kuna siku inaitwa siku kuu, siku ambaye vitasimama vya kusimama. Siku hiyo kila binadamu atakuja kujua kwamba kumbe dunia yeye na vitu vyote tunavyovifanya tunaona furaha, tunafanya hivi, tunavipenda, kumbe vyote ameviumba Mungu akaviweka pale. Sasa ndio utashangaa anavyovihamisha na ufalme utabaki kuwa yeye. Hiyo ndio siku kuu. Watu wakakonesha konesha kwa sababu tunafanya sisi.
Ufalme utabaki kuwa yeye, utabaki kuwa kwake yeye mwenye vyote.
Hiyo ndio katika imani, siku ambayo unaambiwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ina maana tafsiri kwa Waislamu wanaita siku ya Kiyama, ila hizi sikukuu kwa mimi ninavyoelewa mimi ni Mungu yeye ndio mmiliki wa, inaitwa